E bana Edo, kuna mtu anaitwa Sheikh Ibrahima Toure pale Young Africans.
Ya.
Kuna watu wanasema Toure ni mbuzi kwenye gunia. Ustadhi yule ana uchebe fulani hivi, mwili upo, kaenda hewani. Watu wanasema Young Africans wameuziwa mbuzi kwenye gunia. Toure wa Yanga ni mbuzi kwenye gunia. Unasemaje Edo?
Wampe muda tu.
Wewe nawe, kila mtu apewe muda.
Apewe muda kwa sababu
Sheikh Toure apewe muda.
apewe muda Sheikh Toure kwa sababu hakosi mabao ya wazi. Yaani unajua mshambuliaji wakati mwingine tunasema hii timu imepigwa pale anapokosa mabao ya wazi, anashindwa kutuliza mpira na mengineyo. Kwa hiyo mimi sijaona akipatiwa nafasi, hajapata nafasi open play, yani nafasi ya wazi. Na alikotoka amefunga mabao mengi. Unajua alikuwa ni miongoni mwa wafungaji bora katika daraja la kwanza Saudi Arabia. Haikuwa bahati mbaya nadhani. Kwa hiyo yeye hapewe muda, hajakosa mabao ya wazi. Unajua tofauti na rafiki yangu anaitwa Dumbia, watu hawamuelewi kwa sababu kuna attempt anazifanya ambazo unaona I say hapa vipi hapa?
Anakosa ya wazi. Yeah.
Mbona kama tumepigwa? Lakini Toure ni ulini amewahi kujaribu kushuti alafu akafanya vituko. Bado nadhani apewe nafasi, ila Yanga amtengenezee nafasi kwa sababu anaonekana ni mshambuliaji mzuri wa kwenye box.
Wapo wachezaji wamesajiliwa pale Young Africans na najua Edo huwa unaza ndani kabisa uko karibia na uvungu. Nataka unipe kile ambacho unakifahamu. Wana Yanga wanamsubiri kwa hamu sana Stephane Aziz Ki. Tangu ametambulishwa, tangu amejiunga na Young Africans hajawa sehemu sio tu ya kikosi cha kwanza, mpaka benchi pia watu hawamuoni. Nini kinaendelea baina ya Aziz Ki na Young Africa?
Sidhani kama ni Azizi na Yanga, ni Azizi na nga, nga, nga.
Ambaye amemwambia apiganie nafasi.
Kuna shida kati ya kocha wa Yanga na Aziz Ki?
Sidhani hakuna shida, ila naona bado hajaingia kwenye mfumo.
Hamkubali.
Hawezi kumkataa Azizi. Azizi akataliwi na kocha yote wa hizi timu kubwa tatu. Isipokuwa bado hajaingia kwenye mfumo. Unajua anaonekana programu yake Azizi ametangaza akiwa ni mchezaji wa mwisho nadhani. Inaonekana yeye sio yeye tu, hata mwalimu Suleiman Mwalimu, wote hawapo hata katika benchi.
Ndio.
Kwa hiyo inaonekana kwenye program labda wao wako nyuma sana ya wenzao. Unajua kwa makocha ambao wana discipline, wanapenda sana discipline, hiki kitu wanachokifanya huwa ni sahihi sana. Unaweza ukawa mchezaji mzuri, lakini ukihesabiwa siku zako ambazo umekaa mazoezini, level yako ya fitness na wengineo walioanza, inabidi mpaka uwafikie wale kwenye hiyo level ndio uingie kuanza katika mechi. Kwa hiyo na mashaka na fitness labda ya Azizi au mfumo namna ambavyo kocha anataka ucheze, wengine washau master, yeye bado. Kwa sababu Yanga vile vile wamerudia Oscar kikosi chao kile kile cha mechi iliyopita.
Ndio.
Boka kushoto, kulia yao, center half Baka pamoja na Mwamnyeto, Abuya, Mudathiri, Max Nzengeli, Zakoani, Kangwanda, Shalulile. Kwa inaonekana kocha amejipata hapo, lakini kama huko hata kwenye benchi, maana yake kwenye program zake bado haujafiti.
Bado watu hawajakaa sawa sawa, si ndio?
Hajakaa sawa.
Shalulile vipi? Watu wanataka kuona mabao ya kutosha kutoka kwake.
Mpaka sasa hivi ana mabao mengi offside kuliko mabao alofunga kawaida.
Yaani leo mwisho. Leo mwisho.
Shalulile.
Mpaka sasa hivi ana mabao mengi offside kuliko mabao halali. Lakini narudia pale pale, Oscar atafunga tu.
Leo mwisho Edo.
Unajua ukizaliwa kujua kufunga utafunga tu. Sasa tatizo letu sisi haraka. Tuna haraka sana. Yaani kwa mfano yule Haaland hajafunga mechi iliyopita.
Sasa Haaland.
Anaweza asifunge tena mechi inayofuata, lakini tunajua ni potential top scorer.
Kwa hiyo unamuona Shalulile ni potential top scorer ambaye bado anafunga magoli ya kuotea offside.
Kabisa, bado msimamo wangu uko pale pale. Tena anaweza akafunga 20 plus, anaweza akafunga 20 plus.
Shalulile anaweza kufikisha zaidi ya magoli 20.
20 plus ni swala la nafasi tu. Swala la nafasi tu.
Edo, Yanga sio Mamelodi.
Mshambuliaji yupo pale. Sasa ligi gani amefunga Mamelodi kule atashindwa kufunga Yanga?
Akiwa kijana kabisa.
Akiwa na timu gani?
Akiwa kijana kabisa.
Akiwa kijana na ana 32, ufungaji haupotei.
Saizi umri una
Ufungaji atafunga. Tatizo la watu wana haraka afunge.
Tunataka matokeo.
Wakina Adela, unaona wakina Adela?
Tunataka matokeo.
Hawa ndio shida hao.
Leo asipofunga hatutamuelewa.
Yaani klabuni shida hao.
Hatutamuelewa leo.
Bana, mnyama Simba amehama uwanja, ametangaza leo. Mnyama kila kikaa hivi akichungulia anaanza Uhuru, lakini kwa sasa mnyama akasema mechi zake zote zitakwenda
Isamuyo.
Meja Jenerali Isamuyo Stadium. Huku kuhamahama uwanja kwa mnyama, Azam, Uhuru, KMC, Meja Jenerali, kuna tupa tafsiri gani?
Umewahi kusikia Azam wamehama uwanja wa Chamazi? Simba na Yanga watahamahama mpaka wajenge viwanja vyao.
Si wao.
Yaani mpaka watakavyojenga viwanja vyao ndio watatulia, kwa sababu wanahisi vitu vingi. Yaani kwa mfano pale wanasema pale Uhuru panafikika fikika sana hata na hawa kijani na njano.
Washindani wao.
Sasa pale wanasema pana ulinzi. Nimesikia pamoja kati ya sababu msema pana usalama, pana ulinzi.
Unajua, ngoja nikwambie, Simba hata akijenga uwanja kuna siku atakuja kuukimbia.
Anaweza akahama.
Kuna
Ahame uwanja wao.
Atahama.
Simba hata akijenga uwanja kuna siku atakuja kuukimbia, kwa sababu ni of course ni imani. Sasa kwa sababu unajua mtu anaamini, kuna vitu mtu akiamini huwezi kumtoa kwenye hiyo njia. Ukishakuwa na timu bora una uwezo wa kucheza kwenye uwanja wowote na ukashinda.
Hivi Oscar,
Unahitaji kuwa na timu bora tu.
Oktoba nyasi zitakuwa zimewekwa uwanja wa Mkapa. Maanake pale Yanga watakatwa pointi 5 pale.
Kivipi?
Kivipi?
Si wanaenda kwenye jumba lao. Simba sikarudi Isamuyo. Pale Yanga anaweza akakubali kukatwa pointi 5.
Pointi 5 hapana. Pointi 5 nyingi.
Ataingia kwenye vyumba.
Una uhakika?
Pointi 5 nyingi sana.
5 mchezo yani.
We, 5. Hey.
5 mchezo yani.
Taandamana.
Unaona hii kanuni sasa, kanuni ya kukata alama 5 imekaa kikomando.
Ndo yenyewe.
Sasa hii Yanga anakwenda pale Meja Jenerali Isamuyo Stadium, anaenda kucheza pale na ataingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo.
Lakini si kwa sababu amesema kuna vipimo maalum ambavyo vitawekwa kuthibitisha kama kuna vitu vimewekwa chumbani. Kama mna wasiwasi manake ya mwingine na bodi ya ligi na TFF watawaelewa.
Ndio.
Kama na wao wamethibitisha kwamba kuna vitu vya ajabu ajabu vipo.
That's why kuna siku nilisema hapa Edo, what if mtu akijipulizia mwenyewe perfume?
Akijiwekea mwenyewe
Haiwezekani bwana.
Si yeye hataki, yani kama mtu ana nia ya kutotumia chumba cha kubadilishia nguo, anaweza akatanguliza mle jopo lake la madaktari na nini nini, watu wakapuliza perfume mle ndani.
Atawajibika kwa sababu si ndio anahusika pale. Wameingia ingiaje hao watu walioweka?
Si una, kwa sababu ngoja nikwambie, na wewe si una madaktari wako, yani timu yako na madaktari wako na ina watu wako, na nyie si mtaingia kwenda kujiridhisha. Kwa hiyo wanaweza kabla kupeleka wachezaji, watu wakatangulia mle ndani, ikatangulia delegation yako na ikaenda kupuliza perfume mle ndani, alafu wakarudi wakasema bana, humu hatuwezi kupeleka wachezaji, humu tunasikia kuna kismeli hivi kimo jumba la dhahabu tena, nendeni mkatesti.
jumba la dhahabu hilo hapo.
Imo.
Ukitesti imo, unaelewa?
Bwana Oscar, umeiona FVS?
Inawezekana. Inawezekana kabisa.
Umeiona FVS?
Pila mchezo wa kihuni.
Nimeiona
Football video.
Hatari.
Kila mechi mnyama na umeme.
Noma. Noma.
hivi. Hii FVS imeletwa kwa ajili ya Simba tu? Ninauliza hili swali, FVS imeletwa kwa ajili ya Simba tu?
FVS Simba wanamka vibaya na FVS.
Inawatendea haki.
Kwa sababu Simba wenyewe deep down Oscar hawailalamikii. Hawajalalamikia kadi nyekundu yoyote. Sana sana wapinzani wao wamelalamikia penalty ya Mpanzu pamoja na FVS kuwepo.
Wewe Edo umetazama lile tukio, ilikuwa ni penalty na ustahili?
Kwa sababu kulikuwa kuna contact. Contact yote kutoka kwa nyuma Oscar ni penalty.
Simba wali deserve ile penalty?
Sasa kwangu mimi ile penalty ilikuwa ni halali. Sasa mguso ulikuwa ni mdogo, lakini kulikuwa kuna contact tayari.
Na kutokea behind.
Na kutokea behind, na Mpanzu akatumia ujanja, alikuwa anajua kabisa hapa nikipata mguso wote tu mimi naanguka.
Mimi huyo hapa.
Isipokuwa siku nyingine ikitokea tutarifaa tukio lile lile. Maana watu wanataka mtu mpaka achomwe kisu
Ndio hiyo penalty.
ndio hiyo penalty.
Akiguswa kidogo.
Lakini hata yule wa Pamba aliguswa kidogo ujue. Lakini siliwekwa penalty pale bwana. Aliguswa, alikuwa stamped kidogo tu.
Kwa hiyo kuweka mazingira mazuri tu ni kwamba kama nakuelewa vizuri Edo, Simba walistahili ile penalty.
Walistahili penalty ile Mpanzu kwangu mimi, kwa sababu kulikuwa kuna contact kwa pale.
Unaonaje mwelekeo wa mnyama Simba na aina ya matokeo na performance mechi ya kwanza, ya pili, namna ambavyo unamuona
So far Simba wanacheza kibingwa.
Simba wanacheza kibingwa?
Unajua kwa nini Oscar? Simba wamepungua mechi zote na mechi zote zimebalance.
Lakini ni sifa nzuri.
Sio sifa nzuri, lakini wanaonyesha jinsi gani walivyokuwa na kikosi kizuri.
Yeah.
Yaani mechi zote wamecheza pungufu
Na bado wakashinda.
Na wameshinda.
na wameshinda, na sio tu wameshinda. Ukifika tu kwenye screen hivi ukaangalia, uwezi ukajua nani amepungua.
Yaani wanacheza pungufu na wanaupiga mwingi.
Nadhani kwa sababu ya ukubwa wao na mechi walizocheza. Kwa sababu hata Wasingida wameshuka sana. Labda wakicheza wakipungua zidi ya Azam, zidi ya Yanga, ndio wanaweza wakaonye.